Taarifa kutoka katika klabu ya Yanga zimebainisha kwamba ule utaratibu wa kukaa kambini Avic Town umerejea tena na wanaanza siku ya Jumanne wakijiandaa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya klabu ya Copco ambayo inatokea jijini Mwanza. Hawa Copco walishiriki ligi daraja la kwanza msimu uliopita, lakini kwa sasa Copco inashiriki ligi daraja la pili. Mchezo huo utachezwa siku ya Jumamosi ya wiki hii katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Chanzo cha kuaminika ni kwamba ni kweli timu ilikuwa inakaa kambini siku 2 hadi 3 kabla ya mchezo. Kutokana na hilo, kocha ameomba kuiona timu hiyo ikikaa kambini kwa muda mrefu ili viwango vya wachezaji wake viendelee kuwa sawa, kwani wakiwa huru mambo mengi sana yanakuwa wanayafanya wachezaji na kuwatoa kwenye mchezo. Kocha havutiwi na viwango vya wachezaji kila wakitoka na kurudi majumbani kwao, kwani siku akikutana ni kama anaanza upya kuwaweka kwenye utimamu. Hali hiyo imemkwaza na kuwataka wachezaji warudi kutulia sehemu moja ili waweze kupambania taji la ligi na kombe la FA baada ya kushindwa kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea, malengo ya kucheza robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nini maoni yako kwa hiki ambacho wamekiamua Yanga kuweza kujifungia katika kambi ya Avic Town ili waweze kujiweka sawa? Hayo ni maoni ya kocha Sead Ramovic akiwataka wachezaji waweze kukaa pamoja kwa muda mrefu ili waweze kuwa sawa na waweze kupambana kwa nguvu zote kwenye michuano ambayo wanashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA. Nikiona kwenye comment maoni yako itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuwahusu mastaa wa Yanga kufungiwa Avic Town.